Ukiulizwa ni kabila gani lina watu warembo zaidi huku Kenya?
Kabila ambayo iko na watu warembo zaidi katika Kenya hii ni naona ni Wataita, na kuna wasichana wazuri na kuna kina mama wazuri na kuna wengine wana tabia nzuri na kuna wengine wana tabia mbaya. Kwa hivyo huwezi kufananisha, inategemeana na tabia ya mtu. Maanake unaweza kukuta mwanamke ni kiguru lakini ni mzuri kwa tabia zake. Unajua tabia ndio inafanya mpaka maisha yanakuwa mazuri, lakini kama tabia yako ni mbaya hautakuwa na maisha mazuri.
Unataka tuongelee urembo gani, wa tabia ama wa mwili?
Urembo unategemea urembo na tabia. Ukiwa na tabia mzuri, hata ukiwa mrembo namna gani, ukiwa na tabia mzuri, wewe utakuwa unaishi vizuri. Lakini ikiwa kama wewe tabia yako ni mbaya, hata kama ni mrembo kiasi gani, hauna maana. Utakuwa na maana gani na tabia yako ni mbaya? Hauna maana. Lakini kama wewe ni mrembo lakini una tabia mzuri, utakuwa na maana.
Sawa, sawa.
Unaweza kukuta mtu ambapo yeye ni msichana ama ni mwanamke mzuri ama ni mbaya, lakini akawa na tabia mzuri kuliko yule ambao ni mzuri ana tabia mbaya.
Ukiulizwa nchini Kenya ni kaunti gani ama ni kabila gani iko na wasichana warembo?
Ni Taita.
Kwa nini?
Kulingana hata wewe mwenyewe ukiangalia, sio mwenyewe uko hapa. Taita ina warembo.
Kwa nini unasema ndio warembo zaidi?
Kulingana yani hata wewe mwenyewe ukiangalia mavazi yao, na vile wao wenyewe vile wametulia, wako sawa.
Ni kabila gani unaweza dhania haina warembo hata kidogo?
Kwa kweli unajua kila mtu huongea kulingana na mali anaishi na mali amezaliwa. Sasa unajua hata naweza nikaongea hivyo na wewe pia uone pia kwenu kuna warembo zaidi. Si sawa bwana? Sasa kwa hivyo mimi siwezi kweli, yani mimi naeleza yale mambo ya nyumbani. Kulingana vile tuko nyumbani hapa, mimi naona Mtaita yuko sawa.
Ni warembo wanaume na wanawake pia ama ni wanawake peke yake?
Wanawake ni warembo pia. Warembo ni wanawake. Kulingana ni mwanamke ana urembo wake na mwanaume ana urembo wake pia.
Unaweza ukaangalia kamera, eh? Usiangalie kando sana.
Sawa.
Hebu niambie, unaposema ni warembo zaidi, unamaanisha ni warembo na nini hasa? Ni nini hicho kimefanya useme ni warembo?
Maumbile. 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 Yaani hata wenyewe ukiangalia figa zao ziko sawa. Wako sawa kabisa.
Ukiulizwa na mtu ni kabila gani nchini Kenya liko na wanawake warembo zaidi?
Wataita.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wako na asilia mzuri, wako na umbo lizuri na wako na yaani wanawake wanavutia, wanapendeza. Kwa kweli wamebarikiwa. Wamebarikiwa kimavazi, kiumbo pia wamebarikiwa. Wewe mwenyewe ukiwaona ujue wamependeza.
Na katika Kenya unaweza kumbuka kuna makabila mangapi?
Katika Kenya ni kwa hiyo kabila itakuwa imenichallenge sana.
Na unaposema Wataita ni warembo zaidi, ni kabila gani unadhania haina warembo hata kidogo nchini Kenya?
Kama Wamasai. Wamasai. Kwa sababu ukiangalia ni watu ambapo yani wengi wamekuwa yani sijaona kama wana mwili, yani wako hawana mwili hivyo, lakini kuta kama Wataita wao wako na mili hizi minono minono, wamebarikiwa na mili minono minono, ambapo wako na shape yao imetengenezeka vizuri sana. Ukienda hata ukute kama Waswahili pia nao wamebarikiwa, naona Waswahili wanapendeza.
Ni kabila gani unadhania iko na warembo zaidi huku Kenya?
Kabila yenye iko na warembo sana ni Wataita.
Kwa sababu gani?
Walibarikiwa tu hivyo na Mungu. Yeah.
Ushasikia watu wengine wakisema kabila nyingine ndio warembo zaidi kuliko Wataita?
Wengi wanasemaga Wataita ndo warembo sana.
Ni sababu gani wanapeana?
Siwezi jua ni kwa sababu gani, 'cause huwa wanasema kwamba Wataita ni warembo, wako weupe. Sasa wengi naona wanavutiwa na weupe wa Wataita.
Na ukisikia watu wakizungumza kuhusu warembo Kenya hii, ni sehemu gani ya warembo wako smart sana Kenya hii?
Ah, Kenya hii mazi warembo wako Taita. Bro, siwezi kukudanganya. Taita ndo tuko na warembo. Hakuna mali ingine tuko na warembo. Angalia kote, investigate, fanya chochote kile utakayofanya, lakini Taita Taveta County iko na warembo. Hiyo siwezi kukudanganya bro.
Kuna story ushawahi kusikia kabila za Kenya ni 42, sio? Ni watu gani ushasikia watu wakisema ni warembo zaidi Kenya hii?
Mi nimekuwa nikisikia watu wakisema ni Wataita.
Kwa sababu gani?
Sababu ya nafikiri most vile wanavyojiweka na rangi zao pia weupe sana. Ndio.
Na ni ushasikia watu wakisema ni watu gani warembo Kenya hii?
Wao wanasema Wataita ndo warembo zaidi.
Kwa sababu gani?
I don't know the reason.
Wewe ni Mtaita. Kwa nini unafikiri watu wanasema nyinyi ni warembo?
Labda kutuangalia tu. The outward appearance.
Unaamini vile watu huwa wanasema?
Okay. I'm not 100% sure.
According to you. Wale ni watu unasikia wakisema, lakini according to you, do you think ni warembo?
Yeah, ni warembo.
Kivipi?
As in their appearance, tabia zao, though sio wote.
Unaposema ni warembo unamaanisha urembo gani? Wa tabia ama urembo gani?
As in tabia, sura, maumbile.
Unaposikia watu wakisema kuhusu urembo, ni watu gani wanasifiwa sana kwa urembo Kenya hii?
Wanadada.
Kutoka sehemu gani ya Kenya?
Mombasa, pili ni Kisumu.
Kwa nini Mombasa na Kisumu?
Kitu ya kwanza Uhuru alisema atafutiwe mrembo Kisumu. Sijui kama alipata ama hakupata. So Mombasa unajua wanajulikana urembo juu wao wanajua maneno ya kupika nini na nini na urembo, vitu ndogo ndogo.
Hii ama Kenya hii unasikia watu wakisema ni warembo.
Ah, wasichana warembo Wataita.
Kwa sababu gani?
Ah, kwa sababu tuseme heshima wanayo, alafu pale kwenye mapenzi shida. Alafu wakafuatiwa na nini hawa wanaitwaje hawa wanawaitanga Wandukulu Wakamba. Ah, shida wale nao pia kwenye mauno pale tabu.
Ama kulingana na maoni yako?
Kulingana na maoni yangu ama kulingana na venye nimekuwa nikisikia, wale watu warembo sana wametoka Taita Taveta County.
Unafikiria ni kwa nini?
Najua maybe unajua wenye kunasemekananga kwa Kiswahili kuwa kutembea kwingi kuona mengi. Maybe venye sijatembea huko kwingine, nimetembea tu Taita Taveta, nimeizunguka sana. Sasa warembo wamejaa huku na ndio wengi sana. Warembo wamekuwa huku, so maybe nikienda Mombasa ama nikienda Kisumu ama Nairobi, maybe nitapata warembo zaidi.